Kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!
Karibu kwenye kundi la wanyama, wanyama. Tuko wa kila aina, tunatofautiana. Tabia zetu tofauti zinatuwezesha jamani kuishi kwenye mazingira mbalimbali mbalimbali. Minyoo chini ya ardhi, ngedere kwenye miti, ndege juu angani, vinyonga kwenye majani.
Sisi samaki tuna matambua, ndio maana kwenye maji sisi tunapumua. Magamba yetu hutufanya sisi tunaage, na tukitaka watoto mayai tuyatage.
Nyoka, mamba au mjusi, wote reptilia, so samaki ila tuna magamba pia, tunataga mayai, sio unajua, tunapata nguvu pia kwa kukaa kwenye jua.
Karibu kwenye kundi la wanyama, wanyama. Tuko wa kila aina, tunatofautiana. Tabia zetu tofauti zinatuwezesha jamani kuishi kwenye mazingira mbalimbali mbalimbali. Minyoo chini ya ardhi, ngedere kwenye miti, ndege juu angani, vinyonga kwenye majani.
Ndege tuna manyoya ya kila rangi, tunatumia mabawa kupaa juu angani, tunataga mayai na sio tu kwa zege. Ukiona mmoja wetu utajua ndege.
Na sisi hapa tunaitwa mamalia. Hata binadamu ni mmoja wetu pia. Tunazaa watoto wetu na wananyonya. Sisi sote tuko kwenye kundi la wanyama. Karibu kwenye kundi la wanyama, wanyama. Tuko wa kila aina, tunatofautiana. Tabia zetu tofauti zinatuwezesha jamani kuishi kwenye mazingira mbalimbali mbalimbali. Minyoo chini ya ardhi, ngedere kwenye miti, ndege juu angani, vinyonga kwenye majani.
Amphibia ni wa maajabu jamani, mili yetu hubadilika maishani, ngozi yetu ni nyororo na laini, ni lazima tukae karibu na maji. Chora tunaanza bwawani, tukiota tunaruka, naruka ardhini.
Karibu kwenye kundi la wanyama, wanyama. Tuko wa kila aina, tunatofautiana. Tabia zetu tofauti zinatuwezesha jamani kuishi kwenye mazingira mbalimbali mbalimbali. Minyoo chini ya ardhi, ngedere kwenye miti, ndege juu angani, vinyonga kwenye majani. Karibu kwenye kundi la wanyama, wanyama. Tuko wa kila aina, tunatofautiana. Tabia zetu tofauti zinatuwezesha jamani kuishi kwenye mazingira mbalimbali mbalimbali. Minyoo chini ya ardhi, ngedere kwenye miti, ndege juu angani, vinyonga kwenye majani. Sisi sote tuko kwenye kundi la wanyama.
Kila kiungo kina kazi yake. Kila kiungo kweli ni muhimu. Kila kiungo kina kazi yake. Kila kiungo kweli ni muhimu. Bila macho huwezi kuona, bila masikio huwezi kusikia, bila pua nayo huwezi kunusa, bila ulimi hatuwezi kuonja, bila ngozi yako huwezi kuhisi.
Unajua milango mitano ya fahamu? Unaijua milango mitano ya fahamu? Kusikia, kuona, kuonja, kunusa, kuhisi. Kusikia kunahitaji masikio, kuona kunahitaji macho, Kuonja kunahitaji ulimi, kunusa kunahitaji pua, kuhisi kunahitaji ngozi. Jamani.
Kila kiungo kina kazi yake, kila kiungo kweli ni muhimu. Kila kiungo kina kazi yake, kila kiungo kweli ni muhimu. Bila macho huwezi kuona, bila masikio huwezi kusikia, bila pua nayo huwezi kunusa, bila ulimi hatuwezi kuonja, bila ngozi yako huwezi kuhisi.
Mwambie kweli kweli,
Mwanga, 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 macho yetu yameona, kwenye giza utaona, bila tochi nakwambia. Giza likishaingia, washa moto utaona. Giza likishaingia, kandili ukiwasha, giza nalo linatisha, nyumbani harakisha. Mwanga, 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 macho yetu yameona. Mwanga, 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 macho yetu yameona. Mwanga, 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 macho yetu yameona. Mwanga, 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 macho yetu yameona.
Mwanga, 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 vyanzo vyake twavijua, hivyo tulivyovitaja ni vichache nakwambia. Kuna jua la mulika, nishati tunapata, mwezi unaakisi, usiku wa mulika, nyota nazo zinatoa, giza linapungua. Mwanga una sifa zake, huwezi kuushika, usafiri kwa haraka pale unapowasha. Vipo vijidudu pia mwanga vinautoa, usiku vikikatiza tena vinameremeta. Mguano ikizidi umeme utatokea. Tandani tunawasha majiko ya kupikia, kiberiti wakijua jeti unapoiwasha, kibatari kutumia au kuni kuziwasha.
Mwanga, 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 macho yetu yameona. Mwanga, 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 macho yetu yameona. Mwanga, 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 macho yetu yameona. Mwanga, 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 macho yetu yameona.
Kuna tatizo nasema kweli limetokea. Wote tumekuja hapa tunapaswa kutatua. Sisi hapa ni timu, ni nani anakataa? Ala zetu za mziki tusisite kutengeneza. Kila mmoja atashangaa, historia tutaiweka. Muziki ukilia, nani atatulia? Maswali tunajiuliza, cha kufanya tutakijua. Vifaa tutavitafuta, mitetemo kuileta. Siwezi kukuficha, vifaa nitakutajia. Ni ndoo, rababendi, hata maharage pia. Vifaa vikisogea, husogeza hata hewa. Wote tumejua, na hii ndiyo maana.
kwa hewa, kwa hewa,
Mitetemo huvuma, husafiri kwa haraka.
kwa hewa, kwa hewa.
Mitetemo huvuma, husafiri kwa haraka.
Jamani, mnasikia nini?
Twaisikia sauti,
Jamani, mnasikia nini?
twaisikia sauti,
Ndugu zangu, mnasikia nini?
twaisikia sauti,
Ndugu zangu, mnasikia nini?
twaisikia sauti.
Mitetemo nayo usafiri,
Masikio nayo yasikia,
mitetemo nayo usafiri,
masikio nayo yasikia,
mitetemo nayo usafiri,
masikio nayo yasikia,
mitetemo nayo usafiri,
masikio nayo yasikia.
mitetemo nayo usafiri.
Muziki hutengenezwa, muziki hutengenezwa.
Sawa sawa, tuko sawa sawa, tuko sawa sawa, tuko sawa sawa.
Nimependa wimbo.
Ah, kaka Kobe, sijakuona hapo.
Nimeshazoea, ndio maana natengwa.
Kama watu hawajakushirikisha kwa vitu vyao, sio vizuri kabisa. Lakini na wewe unaweza ukajitolea. Kununa haisaidii. Hivi kaka Kobe, unajua kama kuna mchezo wa neti unaendelea? Kwa nini usiende kucheza pia?
Kweli eh? Naweza kuwaonyesha. Uwezo wangu sio mdogo kuliko wao na uwezo wao sio mkubwa kuliko wangu.
Watoto, leo mtaona kubwa kuliko na ndogo kuliko. Ni kwenye hisabati tu. Tuko sawa sawa, tuko sawa sawa, tuko sawa sawa, tuko sawa sawa.
Titi!
Dachura ameokoa jahazi. Leo mchezo wa Nazinet ni mkali, lakini mpaka sasa bado ni 0-0. Ngedere anakwenda na bluu wamepata nazi ya kwanza. Matokeo ya sasa ni
Hii ni nini?
Matokeo ya sasa ni
Ah, nimeipata.
Bluu anaongoza.
Ankoti! Yalla!
Samahani kaka Kobe, sijakuona.
Siku zote hakuna anayeniona.
Nisamehe kweli kwa kukugonga. Sikujua kama upo hapa.
Asante.
He, we mkali kaka Kobe. Sasa kwa nini uchezi Nazinet na wenzako?
Si hao wanasema Kobe hawawezi kucheza Nazinet.
Lakini kwa nini hawaruhusu Kobe wacheze Nazinet?
Kobe kucheza Nazinet? Haiwezekani.
Wanasema kwamba hivyo ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Siwezi kuruka kama mama ndege, siwezi kupiga mpira kama tembo, siwezi kuruka kama vyura, siwezi kubembea kama nyani. Kwa hiyo hata kama napenda mchezo, hakuna nafasi kwenye mchezo kwa ajili yangu.
Lakini kwa nini
ubao wa matokeo jamani?
Kwa hiyo nani anaongoza?
Hamna. Matokeo ni sawa sawa. Moja ni sawa sawa na moja.
Sawa sawa?
Ndiyo, sawa sawa. Yanafanana.
Jaribu hiki hapa.
Vizuri sana kaka Kobe. Neti yetu ina nazi moja na neti yenu ina nazi moja. Moja ni sawa sawa na moja. Kwa hiyo tumefungana sawa sawa.
Kwa hiyo nisherekee.
Mwanzoni tulikuwa na nazi 0 na wao walikuwa na nazi moja. Kwa hiyo tulipata ndogo kuliko wao, lakini sasa ni sawa sawa. Kwa hiyo sasa tunaweza kusherekea.
Tupo sawa sawa. Jamani, tupo sawa sawa. Tupo sawa sawa jamani.
Kapiga kichwa.
Nimebahatisha kweli, kama zali vile.
Yeah. Mbona bado ubao unasema sawa sawa? Nani anaongoza?
Ah, samahani. Nafikiri tuondoe hiyo alama. 2 sio sawa sawa na moja.
2 ni kubwa kuliko moja. Tafuta alama sahihi ya kuweka.
Hii alama inageukia upande gani?
Unaona hii alama? Ipo kama mamba.
Mdomo wake unakula namba kubwa na mkia wake unachoma namba ndogo.
Nini? Kuna mamba?
Hivi ndio alama kubwa kuliko na ndogo kuliko zinavyofanya kazi. Namba ikiwa kubwa zaidi, alama inaila ile namba kubwa. Namba ikiwa ndogo zaidi, alama inachoma ile namba ndogo. Ni kama mamba mwenye njaa sana. Alama inakula namba kubwa zaidi na inachoma namba ndogo. Kubwa kuliko
ndogo kuliko, maana yake haziko sawa sawa. Maana yake haziko sawa sawa.
Tunaonyesha
kwa alama hiyo,
kama mamba mwenye njaa sana, atakula kikubwa anachoona. Mamba hula namba kubwa,
uchoma ndogo na mkia.
Mamba hula namba kubwa,
Uchoma ndogo na mkia.
Moja ni kubwa kuliko sifuri.
Sifuri ni ndogo kuliko moja.
Mamba anakula moja.
Anachoma sifuri.
Mbili ni kubwa kuliko moja.
Na moja ni ndogo kuliko mbili.
Mamba anakula mbili.
Anachoma moja.
Yum, yum, yum.
Na anachoma moja.
Ouch, ouch, ouch. Yum, yum, yum.
Na anachoma moja.
Ouch, ouch, ouch. Yum, yum, yum. Ouch, ouch, ouch. Yum, yum, yum. Ouch, ouch, ouch.
Fumba, fumbua, fumba, fumbua, fumba, fumbua, fumba. Anza na unachojua, maji yamepotea. Fumba, fumbua, fumba, fumbua, fumba, fumbua, fumba. Ili tulifumbue kwanza tuulize, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini?
Kwa nini maji yamepotea?
Kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Na hapa sikunywa yote.
Fumba, fumbua, fumba, fumbua, fumba, fumbua, fumba.
Tafuta dondo sasa, uliza maswali fasta.
Fumba, fumbua, fumba, fumbua, fumba, fumbua, fumba.
Uliza maswali jamani, tuanze na kwa nini?
Tusipoelewana au tukipishana, inabidi tutafute suluhisho. Tukisikilizana tukaelewana, tunaweza kufikia hitimisho. Kuna hatua tatu za kufuata ili kupata suluhisho. Tulia, ufikiri, ongea na sikiliza, tutapata maelewano.
Tuimbe sote tushikamane, tukigombana tusiogope. Tulia kwanza na kufikiri, kuna njia ya kupata amani. Fuata hatua hizi, hatua za amani. Kwanza fikiri na tulia. Pili, ongea na sikiliza. Tatu, fikia maelewano kati ya wewe na wenzako.
Kwanza, hasira ni hasara, kuondoa tatizo haitaki papara. Pili, msingi kusikilizana ni muhimu kushikamana. Tujue chanzo cha tatizo, maana kila kitu kina mwanzo. Tatu, tafuta suluhisho, ugomvi ufike mwisho. Pande zote kutulia, matatizo kupotea, halafu tutaishi kwa amani.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!